Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi, nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Hatimaye familia ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kupitia kakake Oburu Odinga ameweza kuthibitisha kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufa hapa chini mwa kanda, bonyeza hicho kitufe cha kutukabidhi like, na ikiwa haujaandikiwa subscribed, bonyeza hicho kitufe cha kusubscribe ili kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Bado utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Kulikuwa na maswali hapa na pale, wengi wakidai kwamba Raila Odinga ni mgonjwa, wengi wakisema Raila sio mgonjwa, lakini sasa imeweza kuthibitishwa wazi kupitia seneta wa kaunti ya Siaya ambaye pia ni kakake Raila Odinga, anaitwa Oburu Odinga. Ameweza kuthibitisha hadharani na kusema ya kwamba Raila Odinga ni mgonjwa, aliweza kusafirishwa kuelekea taifa lile la India ili kupokea matibabu. Tumsikize vile aliweza kuzungumzia vyombo vya habari.
Wanted also to take this opportunity to clarify the air. There has been a lot of rumors about our party, Raila Amolo Odinga, that he is very sick, that he is almost dying, that he is completely out. But I want to tell you that Raila is up and about. He only, just like any other human being, was indisposed a little, and he is now recuperating and resting, but he was not in those conditions which have been put in the press. I want to clarify that here, and I want to tell you that very soon you will see him back home. And I also want to tell you he is in India. People don't say they don't know he is where, he is in Dubai, he is in America, he is where. He is in a country called India. Yes, and he will be back soon.
Sauti hiyo ni ya Oburu Odinga. Wale ambao anasema ya kwamba walikuwa wanadai kwamba Raila yuko Dubai, Raila yuko Marekani, sio ukweli, ila tu Raila ndio aliweza kusikia vibaya na akasafirishwa kuelekea taifa lile la India ili kupokezwa matibabu zaidi. Na kulingana naye, kufikia sasa Raila Odinga anaendelea kupata nafuu na atarudi katika taifa letu la Kenya wakati wowote kuanzia sasa. Najua sielewi mbona wengi walikuwa wanajificha, wengine wakidai mambo ambayo sio ya ukweli. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ikiwa kuna mtu ambaye unaweza kumwamini akizungumza, sio mwingine ila tu ni Oburu Odinga, kulingana na miaka yake. Na hata wakati Raila Odinga alipopata ugonjwa wa COVID-19 back 2019 2020, hapo Oburu Odinga ndiye aliweza kuthibitishia Wakenya kwamba Raila Odinga ameweza kupata COVID-19 na akashughulikiwa akapata nafuu. Na sasa hivi ameweza kuthibitisha kwamba wale ambao wanadai kwamba Raila Odinga yuko Dubai, yuko taifa lingine, wanadanganya, ila tu yeye ndiye anaelewa yuko wapi na ni kivipi hali yake ya kiafya ipo. Amesema yuko India. Kwa hivyo ikiwa kuna mwanasiasa, ikiwa kuna mtu katika familia ya Raila Odinga ambaye tunaweza kumwamini tena zaidi, sio mwingine ila tu ni Oburu Odinga. Ikumbukwe mapema wiki hii the deputy party leader katika chama cha ODM Godfrey Osotsi, ambaye pia ni seneta katika kaunti ile ya Vihiga, yeye aliweza kusema ya kwamba na kufutilia mbali madai kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Akasema ya kwamba Raila Odinga yuko sawa na anaendelea kuchapa mazoezi hapa na pale. Tusikize what he said.
Wale wawachane na sisi, wawachane na chama cha ODM, na pia ODM, there is no vacuum in ODM. Kiongozi wetu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga ako imara. Hata leo asubuhi niliongea na yeye akiwa gym. Je, mtu mgonjwa anaweza kuwa gym?
Sauti hiyo ni ya Godfrey Osotsi. Na kuna uchanganuzi niliweza kufanya kumaanisha Osotsi hakuwa anafuatilia haya ama hakuwa amepokezwa habari hii, lakini mbunge wa eneo bunge wakilishi la Suba Kusini ambaye anaitwa Carol Omondi, yeye aliweza kusema siku ya Jumapili mapema wiki hii kwamba Raila Odinga yuko hospitalini na yeye ni mgonjwa. Wengi wakaanza kusema hatuwezi kuamini yale ambayo mbunge huyo aliweza kuyasema, lakini sasa imethibitishwa kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Sauti ya mwana ODM mbunge Omondi, tuisikize what he said on Sunday.
Take this opportunity to appeal to all Christians of all faiths in the Republic of Kenya to say special prayers for our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, for quick recovery so that he may regain his full health and full strength as he recovers at the hospital.
Na sasa mke wa Raila Odinga, Ida Odinga, naye aliweza kusema baba yu sawa, kumaanisha ndio ni vile hakufafanua kwa undani yu sawa kivipi, lakini ikiwa alikuwa mgonjwa amepata nafuu na sasa hivi yu sawa na atarejea katika taifa letu la Kenya wakati wowote kuanzia sasa, kulingana na yale ambayo tumefahamishwa na kakake Oburu Odinga. Kwa hivyo tuzidi kumwombea, kwa sababu wakati watu wanaendelea kuuliza where is Raila Odinga, inamaanisha kwamba bado kuna wafuasi wake, kuna wale ambao wanampenda, hata wale ambao ni critics wa Raila Odinga baada ya kuungana na Ruto kuingia katika serikali jumuishi. Najua katika hali ya kiafya hakuna uadui, hali ya kiafya hakuna tofauti, ila tu ni kuombeana mema, na hata mimi namwombea mema Raila Odinga weze kupata nafuu na karudi katika taifa letu la Kenya. Maana hata mimi mwenyewe wakati nilikuwa nimezaliwa nilimpata Raila Odinga akiendelea katika siasa na ameweza kuleta mabadiliko mengi haswa katika taifa letu la Kenya, akapigania mambo ya kupata katiba mpya, mambo ya multi-party 1992. Ni mengi Raila Odinga ameweza kuyafanya katika taifa letu la Kenya na kuleta mabadiliko haswa katika sekta ya siasa. Kwa hivyo tuzidi kumwombea kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga apate nafuu ya haraka na arudi katika taifa letu la Kenya, tuendelee kusonga mbele. What do you think? Je, unaamini matamshi ya Oburu Odinga kwamba Raila Odinga hali yake ya kiafya imerudi sawa na yuko India? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, lakini kulingana na mimi namwamini Oburu Odinga kwa kile ambacho anakizungumza, kwa sababu yeye ndiye anaelewa, yeye ndiye msemaji katika familia ya Oginga Odinga. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kufahamisha kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kupitia YouTube ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.